Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bit-tadarru'i wad-du'a fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa ya tafsiri za ndoto na bado tukizungumzia arru'ya allati tadullu ala almauti wa qurbi alwafati, zile ndoto ambazo zinajulisha juu ya kifo na kukaribia kwa ajali ya mtu. Awalan, qabla an nadhkura ar-ru'ya wal ahlam allati tadullu ala al-maut wa qurbi al-wafat, kwanza kabla ya kutaja ndoto zinazobashiri juu ya kukaribia kwa kifo, fala budda an na'lama iddata ashya, basi hapana budi tutambue baadhi ya mambo muhimu ambapo tukiyatambua hayo yatatusaidia sana kuweza kupata ufumbuzi juu ya ndoto tunazoota. Miongoni mwa hayo mambo ambayo tunatakiwa tuyajue kabla ya kutaja ndoto zenyewe, anna ba'dha ar-ru'ya wal ahlami allati tadullu ala al-mauti, ya kwamba baadhi ya ndoto ambazo zinajulisha juu ya kifo, awil mutaalliqatu bil mauti, au zile ndoto zinazohusiana na mambo ya kifo, aghlabuha yakunu bisababi shaitan, mara nyingi ndoto hizo huwa zinasababishwa na shetani aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liyuhzina alladhina amanu, shetani anafanya hivyo ili apate kuwahuzunisha, kuwatia huzuni wale waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kuwatia huzuni watu wengine. Fayuwaswisu laka shaitanu biha daiman, basi utaona shetani anakuijia usingizini kisha anakutia wasiwasi wewe kwa kukuotesha ndoto hizo mara zote. Likai yukhifaka, ili apate kukutia hofu, walikai yabutha ru'ba fi qalbika, na ili aweze kueneza uoga katika moyo wako. Kwa hiyo usikurupuke tu baada ya kuwa ndoto umeota ukajua kwamba kweli utakuja kufa. Wakati mwingine ni shetani anaamua kukuotesha ndoto hizo ili apate kukutia huzuni wewe, kukutia wasiwasi, kukutia hofu. Na ndio maana siku zote tumekuwa tukisisitiza ni vizuri umpelekee ndoto yako mtu ambaye amejaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama utaona kuna haja ya kufanya hivyo, na si kukurupuka tu kampelekea mtu yoyote, anaweza akakutia hofu ukashindwa kufanya kazi zako. Wa aidan hunaka ba'd ar-ru'ya yaraha al-insanu fi al-manami wa yadhunnu al-insanu annaha tadullu ala al-maut, na kuna baadhi ya ndoto anazoweza kuziota mwanadamu usingizini na akadhani ndoto hizo zinajulisha juu ya kifo. Wayakunu fil waqi'i laysa laha alaqatun bil mauti, na katika hali ya kiuhalisia ikawa ndoto hizo hazijulishi juu ya kifo, zinajulisha juu ya mambo mengine kabisa. Kwa mfano, kuna ndoto moja ni mtu anaota anajichimbia kaburi yeye mwenyewe. Wafasiri wa ndoto wamekubaliana kwamba ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo sayadkhulu fi hayatin jadida au sayanzilu baitan li nafsihi, inajulisha kwamba ataingia katika maisha mapya au anaweza akajenga nyumba kwa ajili ya nafsi yake. Kwa hiyo ni ndoto ambayo inabashiri vitu vingine sana, lakini utaona anaota anajichimbia kaburi. Kwa hiyo ndio maana tunasema Mwanadamu anaweza akadhani ndoto anazoota annaha tadullu ala almaut, ni kwamba zinajulisha juu ya kifo. Wayakunu fil waqi'i laysa laha alaqatun bilmauti, na katika maisha ya kiuhalisia zikawa hazina mahusiano na kifo kabisa kabisa kabisa. Wa aidha hunaka ba'dhu ru'ya, lakini kuna baadhi ya ndoto pia allati sanadhkuruha fi hadhihi almaqala, ambazo tutazitaja katika makala hii. Rubama tadullu ala almauti, huenda pia zikawa zinajulisha juu ya kifo kweli, kama ambavyo zipo nyingine hazijulishi juu ya kifo, tutazitaja. Wa kullu hadha ijtihadi min alulama, na zote hizi ni ijtihada za wanawachuoni. Wal insanu yusibu wa yukhtiu, na mwanadamu ina suluhu kwake kupatia au kukosea. Walaisa ahadu maasum illa nabii sallallahu alayhi wasallam, na hakuna yoyote aliyehifadhika na kukosea isipokuwa mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ndiye maasum. Wa aidan yajibu alayka an ta'lama anna ilma tafsiri al-ahlam, na vile vile inakupasa wewe ujue ya kwamba elimu ya tafsiri za ndoto ilmu dhanniyi, ni elimu iliyojengeka katika dhanna, walaisa qat'iyyu thubut, na wala elimu hii haikuthubutu kwa nasu aqat'i, imethubutu kwa nasu dhanniyi. Ay la budda an yutahaqqaqa kullu ma yuqal, maana yake hapana budi ndoto inapootwa ihakikiwe, yani kila kinachosemwa kupitia ndoto lazima kihakikiwe ili uweze kufahamika ukweli wake. Wa aidha min almumkin an takuna hunaka akthara min ru'ya yaraha alinsan, lakini pia inawezekana mwanadamu akaota zaidi ya ndoto moja, watadulu ala almauti, na ikajulisha kweli juu ya kifo. Tusidharau baadhi ya mambo haya. Walaysat ru'ya wahida bal akthar min wahida, na ikawa si ndoto moja tu, bali ikawa ni mfululizo wa kupata zaidi ya ndoto moja. Zote zinazomwijia zinaonyesha kwamba zina mahusiano na kifo. Na kwa nini zinakuja hivyo? Ili zipate kuungana mkono na kutiana nguvu zenyewe kwa zenyewe. Kwa sababu hiyo sasa ni lazima yule mwenye kufasiri ndoto yasalu rai, amuulize yule aliyeota ndoto, hal raaita ru'ya mukhtalifa, je, umeota ndoto zenye kutofautiana? Fi hadha shahri au fi hadhihi alayam, katika mwezi huu au katika masiku haya. Endapo atakujibu kwamba ni kweli nimeota ndoto tofauti tofauti, lakini zote zina mahusiano na kifo, basi mwenye kufasiri ndoto atajua kwamba hii ni taakid, ni uhakika kweli kifo cha huyu mtu kimekaribia. Kwa hiyo kama atampa jibu, basi atakuwa amempa jibu lililokuwa sahihi. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo nilipenda tuyafahamu kabla hatujaendelea kutaja zile ndoto zinazojulisha juu ya kifo. Na leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaanza na ndoto ya 11. Na katika kipindi kilichopita tuliishia ndoto ya 10. Ndoto ya 11, famina ru'ya allati tadullu ala almauti wa iqtirabi alajal, miongoni mwa ndoto zinazojulisha juu ya kifo na kukaribia kwa ajali, ayara alinsanu fil manami, ni mwanadamu kulala kisha akaota, anna shakhsa almarid, ya kwamba mtu ambaye ni mgonjwa asbaha arisan, anafunga ndoa. Yani kama ni ndugu yako mgonjwa, sasa wewe umelala ukaota huyo mgonjwa anafunga ndoa au ameoa, farubama tadullu ala wafati dhalika shakhs, basi ndoto hii huenda ikajulisha kifo cha huyo mtu, kama ni baba yako au kaka yako au mtu yoyote unamjua ni mgonjwa, lakini umelala ukamuotea anafanya harusi au anafunga ndoa au ameoa, basi ndoto hii kwake itakuwa inajulisha juu ya kifo. Na ndoto ya 12, famina al-ahlami allati tadullu ala al-mauti, miongoni mwa ndoto zinazojulisha juu ya kifo, an yara al-insanu annahu la yamutu abadan, ni mtu amelala Kisha ikamwijia ndoto, anaota ya kwamba yeye yuko katika hali ambayo anadhania ya kwamba hatokufa milele. Farubama tadullu ala almaut, huenda ndoto hii ikajulisha juu ya kifo. Warubama yuktabu lahu ajru shahid, na huenda akaandikiwa huyo muotaji kwa kifo chake hicho malipo ya shahidi, malipo ya mtu aliyekufa vitani. Lianna Allah ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, indama takallama ani shuhada, alipozungumza ndani ya Qur'ani kuwahusu mashuhada, watu waliokufa katika vita vya jihadi, alisema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'u inda rabbihim yurzaqun, wala msije mkadhani wale waliouliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu kuwa ni wafu, bali hao wapo hai mbele ya Mwenyezi Mungu wanaruzukiwa. Kwa hiyo ukiota wewe hutokufa milele, umeota ile hali ya kwamba wewe hutokufa milele, huenda kikawa kifo chako kimekaribia, na kama si hivyo, huenda ukafa lakini ukaandikiwa malipo ya yule aliyekufa katika vita vya jihadi. Na tafsiri ni hii aya niliyotangulia kuisoma. Lakini ndoto ya 13, wa min al-ahlami allati tadullu ala al-mauti wa qurbi al-wafati, miongoni mwa ndoto zinazojulisha juu ya kifo au kukaribia kwa kifo, an yara al-insanu annahu yaqra'u surata al-Fatiha, ni mtu amelala kisha ikamwijia ndoto kana kwamba yeye yuwasoma surati al-Fatiha, anasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin ila akhiri sura. Inamwijia ndoto, anaota anasoma surati al-Fatiha. Basi ndoto hii inajulisha kukaribia kwa kifo chake. Lakini wakati mwingine inaweza ikaja ndoto hii yuwamsomea mtu ambaye ni mgonjwa, yani kenda kumtembelea mtu ambaye ni mgonjwa kisha anamsomea surati al-Fatiha. Farubama tadullu ala alwafati dhalika shakhs, huenda ndoto hiyo ikajulisha juu ya kifo cha huyo mtu alokwenda kumsomea surati al-Fatiha kwenye ndoto. Lianna hadhihi min al-adati, kwa kuwa kusoma surati al-Fatiha ni miongoni mwa desturi allati yafaluhu ba'dhu nnas, ambazo wanazifanya baadhi ya watu inda ziyarati alquburi, pindi wanapoyatembelea makaburi na pindi wanapowatembelea wafu. Wa indama yakununa fil janaiz, na pia wanapokuwa katika majeneza, mbele ya majeneza huwa wanasoma surati al-Fatiha, na hata pale wanapowakumbuka mauti wao huwa wanasoma, na kwamba hii si katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukilala ukaota unamtembelea mtu ambaye ni mgonjwa kisha ukawa unamsomea surati al-Fatiha, jua kwamba ndoto hiyo inabashiri huyo mgonjwa kimekaribia kifo chake, muda si mrefu anaweza akafa. Ndoto ya 14, an yara al-insanu anna surata ad-duha maktubatun ala jabini al-insan, ni mwanadamu amelala kisha ikamwijia ndoto, anaona suratu dhuha imeandikwa kwenye paji la uso la mtu. Wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Umelala kisha ukaona sura hii imeandikwa kwenye paji la uso la mtu. Famina almu'abbirina man yaqul, basi miongoni mwa wafasiri wa ndoto wapo wanaosema annaha tadullu ala iqtirabi alajal, ya kwamba ndoto hii inajulisha juu ya kukaribia kwa ajali ya kuondoka duniani kwa wewe uliyeota. Wa minhum man qala annaha tadullu ala alfarhi, lakini wapo miongoni mwa wafasiri wa ndoto wanaosema kwamba ndoto hii huenda inajulisha juu ya furaha utakayoipata wewe uliona baada shida, baada ya dhiki. Watadullu ala zawali alkurbi walhammi, Na inajulisha pia juu ya kuondoka tabu na dhiki. Warubama tadulu ala al-i'tinai bil masakin, na huenda ikajulisha ndoto hii kwamba we muotaji unaweza ukajishughulisha na maskini kwa kuwapa sadaka, kwa kuwasaidia, kuwapa misaada mbalimbali. Wa hadha ar-ra'yi thani, na hii rai ya pili hii ya kwamba huenda ukajishughulisha na maskini, huwa arjahu, ndio rai yenye nguvu zaidi, liannahu min asbabi nuzuli surati Dhuha, kwa kuwa ndio sababu za kutelemshwa hii surati Dhuha. Mtume aliambiwa fa amma saila fala tanhar, aliambiwa fa amma alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar. Kwa hiyo inaonyesha pia ni dalili ya kujishughulisha na maskini kwa kuwasaidia. Lakini pia inawezekana kama kuna dhiki, kama kuna shida, kuna tabu yoyote ambayo imekufika kwenye maisha yako, huenda ikawa ni sababu ya kuondoka hizo tabu. Kwa nini? Kwa sababu Allah akasema kwenye sura hii, ma wada'aka rabbuka wa ma qala, na akasema wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Zote hizi tafsiri mbili zishikeni. Lakini ndoto ya 15, wa min ar-ru'ya allati tadullu ala al-maut, miongoni mwa ndoto zinazojulisha juu ya kifo, an yara al-insanu anna ahada min al-maut mata marratan thaniya, ni mtu kulala kisha ikamwijia ndoto anaota mtu aliyekufa amekufa kwa mara nyingine. Na hizi ndoto watu wanaota sana. Yaani mtu aliyokufa siku nyingi, wewe umelala unamuota anaumwa tena, kisha anakufa tena na anakwenda kuzikwa kwa mara nyingine. Wafasiri wa ndoto wanasema rubama tadullu hadhihi ru'ya ala almauti, ndoto hii inajulisha juu ya kifo, au mautu ahadi akribai dhalika almait, au kifo cha mtu mwingine miongoni mwa ndugu wa huyo maiti uliyemuota. Wal ilmu inda Allahi subhanahu wa ta'ala, na ilmu iko mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala juu ya mambo haya. Lakini kumuota mtu aliyokufa anakufa kwa mara nyingine ni dalili ya kufa mtu mwingine katika familia hiyo. Ndoto ya 16, wa min al-ahlami allati tadullu ala al-mauti wa qurbi al-wafati, miongoni mwa ndoto ambazo zinajulisha juu ya kifo na kukaribia kwa ajali, an yara al-insanu fil manami anna ainahu qad faqa'at, ni mtu kulala kisha akaota jicho lake limepofuka. Farubama tadullu ala wafatihi, hii ndoto inabashiri huenda kifo chake kimekaribia, kuota jicho lako limepofuka. Wa idha raa anna ahada min aqribaihi qad faqa'at aynuhu, na ikiwa ataota mmoja katika jamaa zake jicho lake limepofuka, farubama tadullu ala mautihi, huenda ndoto hii ikajulisha juu ya kifo chake huyo aliyemuota. Wa sababu qaulina lihadha, na sababu ya sisi kusema kwetu jambo hili ni kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam, kulipofua jicho la malakul mauti indama jaa liyaqbidha ruhahu, pindi alipokuja malakul mauti kwa ajili ya kuchukua roho yake. Lakini ndoto ya 17, wa min arru'ya wal ahlami allati tadullu ala almauti wa qurbi alwafat, miongoni mwa ndoto zinazojulisha juu ya kifo na kukaribia kwa ajali, antara almar'atu annahu indaha asadan au jamalan, ni mwanamke amelala kisha ikamwijia ndoto mbele yake kuna simba au mbele yake kuna ngamia. Wa hadha aljamalu qad mata, na huyu ngamia akawa amekufa si mzima. Farubama yadullu ala wafati ahadi akribaiha, huenda ndoto hii inajulisha juu ya kifo cha mmoja katika ndugu zake, au pia anaweza akafiwa na mumewe kama mumewe yuko hai. Kwa hiyo mwanamke yeyote akiota mbele yake kuna simba au kuna ngamia aliyekufa, ndoto hii pia si nzuri kwa upande wake. Ndoto ya 18, ru'yatu annaka ghairu mawjuda, ni wewe mwenyewe kulala ukajiotea haupo na watu hawahisi uwepo wako. Ndoto hii pia sio nzuri, inajulisha kukaribia kwa siku zako za kuondoka katika maisha haya ya dunia. Nasalullaha ta'ala husnul khatima, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuondoka kwetu katika maisha haya ya dunia atupe mwisho uliokuwa mwema. Ndoto ya 19, qat'u liyadi lyumna, ni mtu amelala Akaota amekatwa mkono wa kulia, au adamu shuuri bilyadi lyumna, au kutokuhisi kwamba ana mkono wa kulia, wakaannaha ghairu mawjuda, na akawa anahisi kana kwamba mkono haupo kabisa. Fahadhihi qila min arruyati allati tadullu ala alwafat, basi ndoto hii miongoni mwa kauli zipo zinazosema ni ndoto inayojulisha juu ya kifo. Wal ilmu inda Allahi ta'ala, na elimu ya mambo yote haya iko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndoto ya 20 ambayo ndio ndoto yetu ya mwisho ni mtu amelala akaota fimbo anayotembelea ya akuluhu sus, inaliwa na mchwa. Fimbo anayotembelea inaliwa na mchwa. Faqila inna hadhihi min arru'ya allati tadullu ala iqtirabi alajal, pia imesemwa kwamba ndoto hii ni miongoni mwa zile ndoto zinazojulisha juu ya kukaribia kwa ajali na kukaribia kwa kifo, kwa sababu fimbo Nabiullah Suleiman ibn Daud alayhi wasalam ilipoliwa na mchwa, na baada ya Nabiullah Suleimani kudondoka ndio ikafahamika kwamba ameuawa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anatembelea fimbo, kalala akaota fimbo yake inaliwa na mchwa, basi jua kwamba kifo chake kimekaribia. Fa idha raaita ay ru'yati min hadhihi ru'ya, ndugu mtazamaji, utakapoota ndoto yoyote miongoni mwa hizi ndoto nilizozitaja hapa, awalan, cha kwanza unachotakiwa kukifanya unaposhtuka kutoka usingizini, atfal ala yasarika thalatha marat, tema mate upande wako wa kushoto mara tatu. Wastaidh billahi minash shaitani rajim, na ujilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyelaaniwa. Wala tuhadithu ahadan hadha ru'ya, na wala usimuhadithie yoyote ndoto hii. Na kama hapana budi unataka kumuhadithia, basi muhadithie mtu ambaye ni mcha Mungu mwenye maarifa ya kutafsiri ndoto. Wa idha arata an-nauma marratan thaniya, na ukitaka kulala kwa mara ya pili, faghayyir aljamba alladhi nimta alayhi, basi badilisha ule ubavu uliokuwa umelalia au ule upande uliokuwa umegeukia, badilisha. Fa in kunta naiman ala al-aisari, ukiwa umelalia ubavu wa kushoto au umeelekea ubavu wa kushoto, fanima ala aljambi al-ayman, basi lalia ule ubavu wa kulia. Kama ulikuwa umelalia ubavu wa kushoto, lalia ubavu wa kulia. Wa in kunta naiman ala aljambi al-ayman, na kama umelalia ubavu wa kulia, fanima ala aljambi al-aysar, basi lalia ule ubavu wa kushoto. Maanake katika kubadilisha ule upande ndio kubadilisha ubavu, ndivyo ilivyo. Wa in istata'ta an tusalli rak'ataini, na kama utaweza kuswali rakaa mbili, basi faqum wasalli rak'ataini, simama na uswali rakaa mbili. Wad'u Allah ta'ala biikhlas an yarfa anka sharra hadhihi ru'ya, na umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlasi akuondoshee shari ya ndoto hizi. Kwa nini unamuomba Allah akuondoshee shari ya ndoto hizi? Fahuwa waliyu dhalika walqadiru alayhi, Allah ndiye mtawala wa hizo ndoto na yeye ndiye muweza juu ya kuzibadilisha hizo ndoto au kubadilisha mabalaa ambayo umeyaona kupitia ndoto. Ndugu zangu ambao mnashuhudia darasa hii, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ndoto zote tunazoota, kama ni za kheri basi atukutanishe na hizo kheri, lakini kama ni ndoto za shari basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na ubaya wa hizo ndoto. Lakini la mwisho kabisa, kwa wale ambao wanahitaji kutafsiriwa ndoto zao, kama hapana budi wanataka hivyo, tunazo grupu mbili. Kuna grupu namba 1 Abu Jadawi Tiba na Ndoto, lakini pia kuna grupu namba 2 Abu Jadawi Tiba na Ndoto. Unaweza ukanitumia message kwa namba zinazopita hapo kwenye njia ya WhatsApp. Tuma kwa njia ya WhatsApp, shekhe, naomba uniunge kwa namba hii, mimi nitakuunga. Kutaapia katika skrini yako ya simu grupu linalosomeka Abu Jadawi Tiba na Ndoto. Ingia katika grupu hiyo, kisha utauliza ndoto kwa maandishi na mimi nitakuja chini yako nitakujibu. Grupu hizo tunazo na huduma zinaendelea biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie ili tuweze kupatia, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.